Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameanza ziara ya kwanza na ya kihistoria nchini Niger. Blinken atakuwa afisa wa ngazi ya juu wa kwanza wa mambo ya nje wa Marekani kuwahi kuzuru taifa hilo iliyokoloniwa na Ufaransa, ambapo Ufaransa na Marekani zinadumisha vikosi vyake vya kupambana na wanajihadi na kundi la magaidi katika jimbo la Sahel.
So thank you for coming. This is a very historic.
Anatarajiwa kutangaza msaada zaidi kwa Marekani katika taifa hilo ambalo ni mojawapo ya nchi maskini zaidi duniani. Niger ilirejea katika utulivu mwaka 2011 baada ya historia ya muda mrefu wa mapinduzi. Afisa mkuu wa Marekani anayesafiri na Blinken alisema safari hiyo ilikusudiwa kuunga mkono juhudi za Niger ya kupambana na magaidi hao. Alisema Marekani pia ilitaka kusaidia Niger kuwa na vikosi vyake vya jeshi vyenye taaluma ya hali ya juu ili kupunguza vifo vya raia wakati wa kukabiliana na ghasia za wanajihadi. Vilevile alisema Marekani itasaidia Niger katika kukabiliana na hali ya anga. Niger ni mojawapo ya nchi zilizoathiriwa zaidi na mabadiliko ya hali ya hewa. Takwimu zinaonyesha zaidi ya hekta 100,000 za ardhi ya kilimo kila mwaka hugeuka na kuwa jangwa. Blinken alitanguliza ziara yake ya Afrika na taifa la Ethiopia ambapo aliwapongeza kwa kupata maridhiano ya kisiasa.
Thank you, press.